Lakini sisi serikali imesema milioni 600 hizi hapa, jengeni sekondari.
Vigelegele, makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Kamonga, hapa nilipo uamini tu nimeshapiga magoti kukushukuru, kwa sababu kama sio Kamonga ushirikiano wake naamini tusingepata. Wahitaji tuko wengi, wahitaji tuko wengi. Kwa nini mimi? Tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi kubwa, anatutetea.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa mbunge na diwani wetu.
Hapa ndo itakapokuwa Lubonde Sekondari. Wazee hawajataja jina bado, sijui itaitwa shule gani, lakini hapa ndipo itakapojengwa nini? Shule ya kata ya Lubonde. Hapa tulipo, na huu uwanja nafikiri utakuwa uwanja wa shule ya sekondari. Halina mgogoro wowote, ni eneo ambalo wazee wetu, watangulizi wetu walishaamua kulitenga. Hapa nilikuwa nauliza historia hapa, wakaniambia wao waliplani kula uwanja wa ndege hapa.
Mapiloti wa kuendesha ndege Tanzania.
Nafikiri mmesikia jamani. Mheshimiwa mbunge, ile eneo la kata lina jumla ya eka 79. Ndani ya eka 79 eneo la shule nafikiri ni eka kama 20. Lakini zilizobaki ni kwa ajili ya matumizi mengine. Tunahitaji kuwa na kituo cha afya hapa, tukipata uzima. Naamini kuna siku Mungu atashusha miujiza kama iliyoshushwa ya sekondari.
Lazaro Paulo Mtweve, mzaliwa wa hapa Lubonde. Nilivyosema diwani au mbunge, vijana tuwe na ushirikiano, tuwe na ushirikiano. Nafikiri shule hii itajengwa haraka. Milioni 600 jamani. Jamani. Vijana. Vijana, chonde ninaomba tuunge mkono kwa diwani pamoja na mbunge. Mbunge ameenda huko Dodoma, amezungumza, tunakubali mpaka amekuja kufanya kazi. Ninaomba ili tufanye. Tumeteseka Ulaya, mimi kama ni mzee na watoto ambao wamesoma Ulaya, nimepata tabu sana. Sisi hapa tunachanga mahindi, wanakula watu mlangali, watoto hao hawafanyi, hawatoi posho pale. Tulikuwa tunateseka sisi. Kwa hiyo naomba vijana mjitahidi, mjitahidi muungane na vijana wenzenu hawa ili tujenge shule yetu hapa. Hapo baadaye tutapata raha kwetu.
Kwa nguvu zake kijana wa ujana wake amejitahidi kupiganiana tukapata hii fursa ya milioni 600, si kitu kidogo. Mbunge wetu oye! Mheshimiwa Edgar Bosco Mtitu kama diwani wetu wa kata yetu ya Lubonde kapiganiana kwa ajili yetu sisi, ameingia serikalini na serikali kamsikiliza. Mtoto wetu mpendwa, mwana Lubonde wetu, jamani, hapo vipi?
Jiandaa kuja kuishukuru serikali kwa kuwatengea kiasi cha shilingi milioni 600 kwenye kata yenu kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Ninaamini shule hii itajengwa kwa viwango vinavyostahili na itakuwa kitovu cha taaluma kwenye kata yetu. Tulikuwa tunapeleka watoto wetu Ulaya, ndio jamani, tulikuwa tunaitegemea. Na saa nyingine tulikuwa tunajisikia wanyonge na wanatupiga michango, si ndio, ya ugeni. Sasa na sisi tutapata shule yetu. Naomba kwa sababu Josiah naye anaimendea kule na mwakani tutaenda kuomba shule nyingine kule Kilondo, na wenyewe wanatamani shule, kata ya Masasi wanatamani shule, hawana shule ya sekondari ya kata. Kwa hiyo kila mmoja andae maeneo, serikali ipo, lakini vile vile wananchi tuwe na moyo wa kujitolea nguvu zetu. Wakisema tuje kusafisha uwanja eneo la shule, tutakuja. Na leo nimethibitisha kwamba ardhi kubwa haina mgogoro wowote. Kwa hiyo na mimi naenda kupigilia msumari.
Hata tukitaka uwanja wa mpira tutapata uwanja wa kila aina wa michezo. Sasa ndugu zangu, tukitaka nyumba za walimu tutapata, na eneo halina mgogoro wowote.